Ukisoma watu wengine wanaandika theory mbalimbali kwamba kuanzia miaka 12 Yesu alipoteaga akaenda India, akaenda wapi. Yao ni maneno ya mitaani. Sasa kipindi hicho kuanzia miaka 12 mpaka 29 alikuwa anafanya nini? Nataka kuangalia umri wa Yesu. Kuna mahala miaka ya Yesu imetajwa na miaka fulani. Mahala pa kwanza ambapo umri wa Yesu umetajwa ni pale alipokuwa na siku 8 na alipopata umri wake miaka 12. Hapa ana miaka mingapi? Ana miaka mingapi? Tuangalie umri wa tatu ulioandikwa katika Biblia wa Yesu. Mungu huwa anawaandaa watu kwa ajili ya jukumu alilowaitia. Maandalizi huwa ni ya muda mrefu sana, lakini jukumu lililoitiwa huwa la muda mfupi sana. Nikuelezee kidogo ili unielewe. Kila mtu aliye hapa siku moja utakufa. Utakufaje ndio hatujui. Utakufa lini hatujajua. Utazikiwa wapi hatujui. Lakini kwamba utakufa, utakufa. Sasa kifo ni nini maana yake? Kifo ni kwamba hili ganda la nje, mwili wa nje unarudi mavumbini, na wewe, hebu sema na mimi, unamrudia Mungu aliyekutoa. Ndiyo maana ya lile andiko kwenye kitabu cha Mhubiri linalosema kwamba mavumbi huirudia ardhi kama ilivyokuwa, na roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Kwa hiyo wewe hapo ulipo si mwili. Kwa hiyo wewe hauzikwi. Narudia tena, wewe hauzikwi wala mimi sizikwi. Ila lile ganda la nje ndio linazikwa. Ule mwili wako ndio unazikwa, ila wewe hauzikwi. Na mara nyingi tukienda malaloni kwenye mazishi, tunapotafakari tunaona tuliyekuwa tunamfahamu anafukiwa. Hapo ndio huzuni inatuingia kwamba anaingia kabulini, anafukiwa na udongo, hatutamuona tena. Lakini kimsingi yeye hafukiwi, mwili wake ndio unafukiwa. Pochi yako sio wewe, kiatu chako sio wewe, kalamu yako sio wewe, begi lako sio wewe, na mwili wako sio wewe, ni wa kwako. Nikwambie ndugu yangu, unapoona mtu amefariki unahitaji kutoa tafasiri sahihi juu ya maisha. Hasa ana hela, ana gari, ana nyumba, kiongozi amefariki. Wewe huna hata nyumba. Upo. Ana hela, ana nyumba, ana gari, ana elimu, ana ajira, anafariki. Wewe, yeye anaweza kukodisha madaktari akatibiwa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tena sio madaktari wa kawaida, general practitioner, maprofesa super specialities. Mwingine anatibu sikio tu, mwingine anatibu moyo tu, mwingine anatibu figo tu, mwingine anatibu mguu tu, mwingine ubongo tu, mwingine sio ni nini, anafariki mbele yao. Lakini kama mtu hakana hata bima ya afya, kana dunda tu. Ukikauliza lini mara ya mwisho umeenda hospitali, hakakumbuki. Lini mara ya mwisho umeugua malaria, hakakumbuki. Kakiugua malaria ni kuomba tu barabashetete sapapa shenteke pesapa rekekeke, alafu kanatikiswa kichwa kidogo, kanasema najisikia vizuri na kapo. Maana yake iko kazi ambayo Mungu amekuandalia. Iko kazi ambayo Mungu amekuandalia. You are prepared for something. You are prepared for something. Sasa wewe unakuwa ulitoka mbinguni. Wanadamu wote, uwe Muislamu, uwe Baniani, uwe Yahudi, uwe Protestant, uwe Katoliki, uwe Mpentekoste, una dini, unakula nguruwe, hauli nguruwe, sote tumetoka kwa Mungu. Na tumetoka kwa Mungu, tuna jukumu hapa duniani. Wengine ni jukumu la kisiasa, kuifanya dunia iwe mahala pazuri la kiutawala, wamepewa na Mungu kabisa. Wengine jukumu la kimedisini, kufanya hii mili ya watu inayotubeba waitibu, waigange. Ndio maana Yesu, jina mojawapo la Yesu ni mganga wa kweli au tabibu wa kweli. Wengine wamepewa maarifa na Mungu kutengeneza mabarabara. Sisemi kwamba wanazaliwa na hayo maarifa, ile asili ya kiu ya kutengeneza mabarabara imepewa na Mungu ndani, inaendelezwa mashuleni. Mashule yanaendeleza kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya mtu tangu kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu.
Kuna wengine wameambiwa waje wawe wanajeshi, na wenyewe wanafanya wanajeshi kutulinda tuwe salama. Wengine wamepewa neno la Mungu wawe wahubiri wa Injili. Kila mtu amepewa jambo la kufanya. Kwa hiyo unapokuwa unatoka mbinguni kuja duniani, kuna jambo unatakiwa kufanya ulilopewa kufanya. Na mara nyingi sasa unapofika duniani yanaanza maandalizi. Hebu sema maandalizi. Rudia tena. Rudia tena. Yanaanza maandalizi ya kuandaliwa ili uje ulifanye lile jambo. Maandalizi huwa ni ya muda mrefu sana, lakini muda wa kufanya lile jambo huwa ni mfupi sana. Hii ina maana kwamba Mungu ni Mungu wa maandalizi. Kwa hiyo kuna mtu aliyekaa popote pale ulipo, mahala popote Tanzania au nje ya Tanzania, ambaye muda wako wa maandalizi umekamilika. Narudia tena. Kuna mtu umekaa au umesimama au unanisikiliza, muda wako wa kuandaliwa kufanya lile shauri lililokuleta duniani umekamilika. Sasa tuangalie mambo kadha wa kadha. Tajitahidi sana kuzungumza kwa utulivu ili kwamba kila mtu anielewe. Tumuone Bwana Yesu kama study case yetu, kama mtu ambaye tunamtumia kujifunza. Yesu umri wake Yesu alikuja kufanya nini duniani? Yesu alikuja kufanya nini duniani? Kutuokoa, si ndio? Alikuja kufa msalabani ili atuokoe sisi na dhambi zetu. Lakini tunaanza kumwona Yesu kwenye kitabu cha Luka sura ya 2 kuanzia 21. Nataka kuangalia umri wa Yesu. Kuna mahala miaka ya Yesu imetajwa na miaka fulani. Mahala pa kwanza ambapo umri wa Yesu umetajwa ni pale alipokuwa na siku 8. Amezaliwa, kama unavyojua inaanza mwezi wa 6, malaika Gabrieli alikwenda kwa mwanamwali mmoja wa mbali ya Daudi aliyekuwa ameposwa na Yusufu. Malaika akamtokea akamwambia salamu mbarikiwa. Baadaye Yesu akazaliwa. Alipokuwa na umri wa siku 8, tunaanza kumuona kwenye Luka sura ya 2 mstari wa 21. Luka sura ya 2 mstari wa 21, hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri aliitwa jina lake Yesu. Hebu sema aliitwa. Hili jina hakutoka nalo mbinguni, aliitwa. Umenisikia ndugu zangu? Hili jina alifanya nini? Nataka niwasikie watu wote. Alifanya nini? Aliitwa na nani? Aliitwa na nani? Na wazazi waliokuwa wamemsikia yule malaika aliyesema kwamba mtamwita jina lake nani? Yesu. Tusome mstari wa 21, 1 2 3. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri aliitwa jina lake Yesu. Ehe, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba, wakamwita. Kwa hiyo hili jina Yesu alipewa kabisa na watu. Kuna mtu alipokea maelekezo akiwa peke yake, anatembea hivi, ana maelekezo ya kutoka mbinguni, ila wewe unamuona wa kawaida tu, anachota maji kisimani, anachota bombani, anadaiwa bili ya umeme, hana nguo, hana viatu, ila ana maelekezo ya kutoka mbinguni kwamba mtoto huyu atakapozaliwa mtamuita jina lake Yesu. Hili jina Yesu, ule mstari wa 22, kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wakamweka kwa Bwana. Anawekwa mikononi mwa Bwana, kama ambavyo hapa mna utaratibu wa kubariki watoto. Mweka mikononi mwa Bwana, anabarikiwa. Tunamuona hapa ana miaka 8, ana siku 8, sorry, siku 8 umri wake. Lakini kilichomleta duniani ni nini? Kuokoa watu. Lakini kwa ganda la nje ana siku 8 na ameitwa. Hata wewe umeitwa na wanadamu na mama yako na baba yako. Hata Yesu naye aliitwa na baba yake na mama yake. Mnafanana. Wewe uliitwa na baba yako na mama yako, na yeye aliitwa. Kila mtu ana sababu ya jina alilonalo. Kila mtu. Mwingine mama yako alipozaa alikuwa hospitali akazalishwa na daktari fulani mzungu anaitwa Faustin. Akasema mwiteni Faustin. Mwingine ulikuwa mahali tu ukazaliwa usiku usiku, wakasema aitwe Butiku, ukaitwa Butiku. Mwingine ulikuwa mahali ulizaliwa wakati wa mavuno, Wakasema aitwe Magesa, ukawa Magesa. Mwingine pengine ulizaliwa wakati wa njaa ukaitwa Mayunga, wakasema huyu ni Mayunga. Mwingine ulizaliwa mtu Mungu amewasaidia amewatia nguvu, wakasema Bwana huyu atuganile. Kwa hiyo majina mengi yanafuatana na mazingira yaliyokuwepo. Wengine wanakosa jina tu kabisa, wanahangaika, anaitwa Ngayalina. Ngayalina, yani hana jina. Wanajiuliza mwisho ana siku 2, ana siku 3, siku 4, wasema jamani mtoto atakosa jina jamani, anaitwa Ngayalina. Paka stakishari wapo, paka sikuzani wapo, paka sikuamini nao wapo. Ni majina yanayotokana na circumstance. Kama ungeuliza hapa jina la kila mtu la utotoni ungestaajabu. Tembo wapo, simba wapo, nyoka wapo, kila mtu ana jina lake. Waliitwa, hebu sema waliitwa. Kwa hiyo Yesu naye aliitwa akiwa na siku 8, jina hilo Yesu. Lakini alikuwa anaitwa nani kabla hajaitwa Yesu? Kwa sababu Yesu hakuanza siku hiyo aliyoitwa Yesu. Kwani kabla hajaitwa Yesu, yani siku 6 nyuma yake alikuwa anaitwa nani? Siku 2 nyuma yake alikuwa anaitwa nani? Kwa hiyo lakini umri wa kwanza tunaouona siku 8. Umri wa pili wa Yesu tunaouona kwenye Biblia, umri wa pili. Kitabu cha Luka sura ya 2 na mstari wa 48. Kumbuka naongea na mtu ambaye wakati wako umetimia. Beba hilo neno, hebu sema wakati wangu umetimia. Liko jambo ambalo wewe umeitiwa kufanya hapa duniani. Jambo hilo, mambo yote uliyoyapita yalikuwa ni maandalizi ya hilo jambo, na sasa uko tayari kuingia kwenye hilo jambo. Neno la Mungu linapokelewa kwa imani. Neno la Mungu linapokelewa kwa imani. Ndiyo maana utaona mahala popote, mahala ambapo Mungu Yesu ameponya mtu, Biblia inasema anamwambia imani yako imekuponya. Sio mimi, imani yako imekuponya. Yaani namna ulivyoamini ndiyo umepokea uponyaji. Imani yako imekuponya. Imani yako imekuponya. Kuna mahala pengine waliposhindwa kupona aliwauliza iko wapi imani yenu? Iko wapi imani yenu? Imani yako imekuponya. Ni mahala tu ambapo unalazimika kufufua mfu ndio hauhitaji imani yake. Kufufua mfu, mfu hana imani kwa sababu ameshafariki. Inahitaji imani ya mfufuaji peke yake. Lakini walio hai wote imani yako imekuponya. Kwa namna ambavyo nazungumza nawe kwamba muda wako na wakati wako ambao Mungu amekuitia duniani umewadia, ukiamini hivyo imani yako itakuwa vile vile kama unavyoamini. Luka sura ya 2 mstari wa 42. Na alipopata umri wake miaka 12. Hapa ana miaka mingapi? Ana miaka mingapi? Tumeona siku 8, halafu tumeona miaka 12. Alipopata umri wake miaka 12. Hapa katikati hatumuone anafanya nini. Hapa katikati kutoka kwenye siku 8 tulizomwona nazo mpaka miaka 12 hatujui hapa anafanya nini. Je, anacheza kama watoto wengine? Je, anacheza anafanyaje? Hatumuone anafanya nini hapa. Hapa ni mtu wa kawaida kama walivyo wanadamu wengine, lakini bado ni Mungu. Lakini kuna wakati utakuwa wa kawaida, lakini bado na kitu ndani yako. Kuanzia hizi siku 8 mpaka miaka 12 hatuoni anaponya watu, hatuoni anahubiri, hatuoni anafanya maajabu. Ni mtu wa kawaida. Kuwa wa kawaida haimaanishi ndani yako huna kitu. Kuna wakati Mungu anaruhusu uwe wa kawaida ili saa yako ikitimia ndio unaanza kuona kutokuwa kawaida. There are times God allow you to operate in norms, kwenye kawaida. Na alipopata umri wake miaka 12 alipanda kama ilivyo desturi ya sikukuu, na walipokwisha kutimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu, hebu sema nani yule anaitwa? Rudia tena, nani anaitwa? Ana miaka 12. Amekwenda na wazazi wake kwenda Yerusalemu kuabudu. Wamemaliza kuabudu kwenye sikukuu za vibanda siku 7. Walipomaliza, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Wako kwenye sherehe kuzunguka zunguka hivi kama kawaida ya watoto. Mtoto Yesu, hebu sema mtoto Yesu. Pamoja na anaitwa mtoto Yesu, lakini ni Mungu ndani yake. Kwa hiyo kuna wakati una jukumu hapa duniani, lakini mtoto wa kawaida.
Una jukumu hapa duniani, lakini Mungu wa kawaida ni mtu wa kawaida mpaka wakati wako utimie. Wakati wa kuandaliwa huwa ni mrefu sana kuliko wakati wa performance. Ukiandaliwa sana utaperform vizuri sana saa yako ikifika. Kuandaliwa, anasema yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari, nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenenda kwenda kwa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Wakafikiri kwenye msafara, jamani, ibada ilikuwa nzuri Yerusalemu, nini na nini, wanasimuliana jinsi ambavyo Rabi alifundisha, wanakwenda wanajua na yeye yumo, kumbe ameachwa huko Yerusalemu. Nao wakadhani, ule mstari wa 45, walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Wamerudi, jamani, tunamtafuta. Ule mstari wa 46, ikawa baada ya siku tatu. Baada ya siku ngapi? Kupoteza mtoto kwa siku tatu si jambo dogo. Siku tatu. Maana yake wamerudi Yerusalemu. Siku ya kwanza wakatafuta, ulizia nyumba kwa nyumba, hola. Siku ya pili wanaulizia, hola. Siku ya tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Asili za watu zinaonekana tangu utoto. Unakaona katoto kadogo kana behave kwa namna fulani, unawaza kwamba ni katoto kenye akili. Sio katoto kenye akili, ni katoto kenye jukumu, kana wajibu, lakini lile wajibu unakakereketa ndani na watu wengine hawajui. Unaweza watu wote walio hapa yaangalie maisha yako ya utotoni, ulikuwa unapenda kukaa na nani? Kuna wengine utotoni ulikuwa unapenda kukaa na wazee. Wazee wanakuita, umeongea, umezungukwa na wazee hivi, wanapenda wakusikilize, na ni wazee, watu wazima. Kijana mwenzako yuko hapa na yeye amekaa na wazee na walimu akiwasikiliza. Anafanya nini? Anafanya nini? Akiwasikiliza na kufanya nini? Na kuwauliza maswali. Ana miaka mingapi hapo? 12. Ni mtu wa kawaida, si wa kawaida? Ni wa kawaida. Lakini ule mstari wa 47, nao walipomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake. Walikuwa wanaona huyu kijana ni very intelligent, ni mtoto wa nani, ametoka wapi? Mstari wa 48, na walipomwona walishangaa, na mama yake akamwambia, mwanangu. Na anamwambia huyo mama yake, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni, tunajua tumepoteza mtoto. Mwanangu, mbona umetutenda hivi? Mbona umetufanyia hivi? Tumekutafuta mno mwanangu, jamani, mbona hivi? Akawaambia sasa, mstari wa 49, akawaambia, kwa nini kunitafuta? Mtoto anaweza kusema hivyo kweli? Mtoto anaweza kusema hivyo, kwa nini kunitafuta? Akasema, hamkujua. Ehe, hamkufanya nini? Watajuaje? Hamkujua ya kwamba imenipasa kuwemo katika nyumba ya baba yangu? Akiwa na miaka 12 amejua yeye ni mwana wa Mungu. Tunaanza kupata kasigino kwamba kumbe hata alipokuwa mdogo alikuwa anajua yeye ni nani. Yeye ni nani? Amesema hii ni nyumba ni ya baba yangu, yaani nyumba ya Mungu ni ya baba yake. Wakapata wasiwasi. Kumbe akiwa na umri wa miaka 12 anajua kabisa Mungu ni baba yake. Ule mstari wa 50, nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia. Yaani kwamba mimi niko kwenye nyumba ya baba yangu, hawaelewi, hawajui baba yake ni nani. Lakini unaona ana miaka 12 bado hajafanya muujiza wowote. Ni mtu tu ambaye ana curiosity, ana kiu ya kufanya jambo fulani hekaluni, na majibu yake yanashangaza, na intelligence yake, yani ile akili yake si ya kawaida. Waangalie sana watoto. Unapomwona mtoto ana curiosity, yani katoto kanauliza uliza maswali, na hii inakuwaje, na hii inakuwaje, Mungu anakaa wapi? Kana kiangalia wingu, asema kwenye wingu Mungu yumo ndani mle, Mungu anafananaje?
Kanauliza au curiosity, kuna kitu ndani yake. Hebu ona mpaka hapa miaka 12 hajaanza ile kazi iliyomleta duniani. Miaka 12. Tuangalie umri wa tatu ulioandikwa katika Biblia wa Yesu. Tuangalie kwenye kitabu cha Luka sura ya 3 mstari wa 23. Nataka uangalie jambo fulani litakusaidia sana. Luka sura ya 3 mstari wa 23. Tumemwona akiwa na miaka 12. Luka sura ya 3 na mstari wa 23. Nasoma. Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka 30, akidhaniwa kuwa ni mwana wa Yusufu wa Eli. Alipoanza kuhubiri alikuwa na miaka mingapi? Darasa, alikuwa na miaka mingapi? Alikuwa na miaka mingapi? Kutoka akiwa na miaka 12 huwezi kusikia habari zake. Amekuja kubuibuka baadaye na miaka mingapi? 30. Hapo katikati kuna miaka kama 17 hivi ambayo hatujui yuko wapi, anafanya nini, anafanya shughuli gani. Amekuwa sasa wakati wake umetimia akiwa na miaka 30. Ina maana tangu miaka hiyo yote kuanzia siku 8 mpaka miaka 30 alikuwa anaandaliwa. Ilikuwa ni siku za maandalizi, miaka ya maandalizi. Miaka ya maandalizi huwa ni mingi kuliko miaka ya kazi. Alipoanza kufanya kazi sasa kama Mungu akiwa na miaka 30, akafanya kazi kwa miaka 3 na nusu tu. Miaka 3 na nusu tu akaenda mbinguni. Akafa msalabani, akaenda mbinguni. Hebu jaribu kuwaza, ameishi kuanzia hizo siku 8 tulizoziona mpaka miaka 29, 30. Ukafika wakati wake wa kuanza kazi. Alipoanza kazi, akafanya kazi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, akafa msalabani. Akaenda mbinguni miaka 3 na nusu. Kwa hiyo akafa akiwa na miaka 33 na nusu. Ule uvumi wa Yesu ni kazi ya miaka 3 na nusu tu. Kile kishindo cha kazi yake, ile ngurumo, kimbunga cha mpaka leo damu ya Yesu ni miaka 3 na nusu. Aliyeandaliwa sana huwa ana uwezo wa kufanya vizuri sana. Sasa nisikilize vizuri. Alipokuwa mtoto huo tunaona maisha yake yakoje. Ni mtoto mtukutu? Ni mtoto mwongo? Au ni mtoto wa namna gani? Alikuwa sio mtukutu. Kitabu cha Luka sura ya 2 na mstari wa 52. Najaribu kuonyesha ambavyo Yesu alikuwa mwanadamu kama wewe. Luka sura ya 2 mstari wa 52. Akashuka pamoja naye mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye aliyaweka hayo moyoni mwake. Baada ya kuwa amewaambia kwamba nyinyi mnanitafuta kwa nini? Si mimi nitakiwa nishinde kwenye nyumba ya babangu. Biblia inasema akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii. Hebu soma hilo neno, naye alikuwa akiwatii. Imetupa picha kwamba hakuwa mtoto mtukutu. Hakuwa mtoto ambaye anaamua tu jambo lake, anawatii wazazi. Wakati huo huo anajua mimi ni Mungu, ila bado mtoto kimwili, takiwa nitulie kwanza mpaka muda wangu utimie. Lakini ndani anajua kuna watu wako hapa ndani yako una ushawishi fulani. You got something within you and you feel you're going to be somebody in the future. But somehow, somewhere, you are so much afraid to reveal the internal feeling within you because you think people won't understand you. It is true, people will not understand you. Whether they understand or they don't understand, it does not cancel the fact that there's something within you. Kwamba kuna watu ndani yao unajisikia kwamba mimi kabisa ndani na kitu cha tofauti. Hapana. Kuna kitu yani kinakereketa ukiyachunguza maisha yako, lakini unaogopa kusema kwa sababu unawaza watu hawatanielewa. Useme au usiseme, wakuelewe wasikuelewe, haiondoi ukweli kwamba kuna kitu ndani kinachosubiri wakati wake kitokee. Na leo ndiyo kinaanza kutokea kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tunamwona kwamba alikuwa akiwatii wazazi. Hebu sema alikuwa akiwatii wazazi. Rudia tena. Rudia tena. Alikuwa akiwatii wazazi. He was obedient kwa wazazi.
Na Biblia inanifurahisha sana inaposema kwamba alikuwa anawatii wazazi. Ile mstari unaofuata anasema naye Yesu, Luka sura ya 2, naye Yesu alikuwa akiwatii wazazi, ni mstari wa 51, samahani. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, ni mstari wa 51. Mstari wa 52, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Bado hajafika miaka 29, lakini akazidi kuendelea katika hekima. Hebu sema hekima. Yaani katoto kadogo lakini kanajua cha kujibu. Hekima ni maana yake ni nini? Hekima ni kujua cha kufanya, wakati wa kufanya, ufanyeje na ufanye na nani. Hekima ni kujua cha kusema, wakati wa kusema, usemeje na useme na nani. Hekima ni kujua mahala pa kwenda, uendeje, uende na nani na uendeje. Mtu mwenye hekima anajua cha kusema. A wise man is the one who knows how to speak it, how to speak it, when to speak, to who to speak. Ndio maana ya hekima. Unaweza kumuona mtu mzima ila hana hekima. Ukaona katoto kadogo kana hekima, kanajua wakati wa kunyamaza, kanajua wakati wa kusema, kanajua wakati wa kulia. Kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kukusanya mawe na kuna wakati wa kutupa mawe. Kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Ukilia kwenye harusi ni mchawi na ukicheka kwenye msiba ni mchawi. Narudia tena, ukilia kwenye harusi ni mchawi na ukicheka kwenye msiba ni mchawi. Kitendo kile kile kimefanywa kwa wakati ambao sio. Hekima is to grow in understanding. Wisdom is to grow. Wisdom is to know what to speak, how to speak, when to speak, to who to speak. Wisdom is to know where to go, how to go, with who to go, and when to go. Wisdom is to know what to do, how to do, with who to do, and for what reason to do. Kwa hiyo Yesu akaendelea kuzidi kukua katika hekima. Yeye amesema kukua katika hekima. Anasema na kimo, yani na urefu. Hiyo kimo ni urefu. Wanajukuonyesha kwamba alikuwa mfupi mfupi, sasa anaanza kututumuka sasa. Lakini ni mwanadamu kabisa, anakuwa ka kijana fulani kana hekima, kanajua cha kujibu, katulivu, lakini na kafupi kafupi na kimo kimeanza kuongezeka. Kumbe ukimwona mtu ana kimo kidogo haimaanishi kwamba hajatoka mbinguni. Hajatoka mbinguni. Unaweza kumwona kama mtu kadogo kadogo ajabu ajabu, yani kadogo kadogo, lakini let me tell you something. Size does not matter. What matters is the impact. Let me say to some people who think size matters, I assure tonight that size doesn't matter. If size would matter, then a mosquito would not kill somebody who weighs 120 kilograms. Kama size ingekuwa inajalisha, kambu kasingemuua mtu mwenye kilo 120. Kambu kadogo lakini kakusting, kinachomata ni content. Unaweza ukaona kitu kikubwa lakini content haimo. Umenielewa? Kinachomata ni nini? Content. Wakati wa zamani ilikuwa inamata hardware. Siku hizi kinachomata ni nini? Software. Na ndio maana ukichukua mwili mzima wa tembo na kichwa cha sisimizi, kichwa cha sisimizi kina maana kuliko mwili mkubwa wa tembo. Kwa sababu kichwa cha sisimizi ni mtambo unao control miguu na control macho, lakini mwili wa tembo, kichwa cha sisimizi kina maana kwa sababu kina brain, kina control. Kwa hiyo Yesu akakua kwenye kimo. Tunaanza kuambiwa mpaka kimo chake anakuwa. Sasa kuanzia wakati huo alikuwa wapi? Mpaka miaka yake sasa 29 alikuwa msela wa kawaida, anatembea watu wanamuona, kaka wa nyumba ya nne, yule kaka mpole, kaka mwema, kaka mwenye hekima, kaka anajua cha kusema. Wako watu wako hapa hawajawahi kusema neno, hawajawahi kuzungumza neno, hawajawahi kusikilizwa, hawajawahi kuonyesha ubabe wala nguvu, lakini ndani yao kuna kitu kikubwa sana. Wako watu hapa. Ni dada wa kawaida, hasemi neno, mkimya, hazungumzi. Nikwambie, manabii wapo duniani leo, watu wanaoona wapo duniani leo. Unapokuwa usikii wewe usifikiri wote hawasikii. Unapokuwa huoni wewe usifikiri wote hawaoni.
Unapokuwa hungurumi wewe kwenye ulimwengu wa roho, usifikiri watu wanaunguruma. Wako watu wanaona, wako watu wanasikia, wako watu wametulia, wanasubiri muda wao, na wakati wao sasa umewadia. Wakati wa kutembea duniani kwa kishindo na nguvu, wakati wa kutembea duniani kwa ngurumo, wakati wa kufungua macho kaona mpaka mbali, wakati wao umewadia. Sasa kipindi hicho kuanzia miaka 12 mpaka 29 alikuwa anafanya nini? Mstari Marko mstari wa 6, Marko sura ya 6 mstari wa 3, na kuonyesha alichokuwa anafanya. Alikuwa anafanya nini? Ukisoma watu wengine wanaandika theory mbalimbali kwamba kuanzia miaka 12 Yesu alipoteaga akaenda India, akaenda wapi. Yao ni maneno ya mitaani. Liangalie neno linasemaje kuanzia Marko sura ya 6 mstari wa 3. Na ilipokuwa Sabato alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa wakisema, huyu amepata wapi haya? Wanashangaa wanasemaje? Turudie, huyu amepata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Kumbe kwa miaka ile yote alikuwa anakuwa kwenye nini? Kwenye hekima. Hekima haizuki tu. Hekima ni matukio uliyopitia, ni watu waliokutukana, ni nyumba ulizofukuzwa, ni madeni uliodaiwa, ni bajaji ulizoanguka nazo na pikipiki. Yaani yale matukio yote unayoyapata tangu ujana mpaka utu uzima yanakujengea hekima. Ulitukana mtu ukifikiri una nguvu hakunasa makofi, ukagundua kumbe sina nguvu. Wakati mwingine niwe makini kutukana watu. Ulipanda kwenye daladala ukiwa huna nauli, ukashushwa mahali, ukajua sasa niwe nauliza kwanza, sina nauli ndugu yangu nisaidie, utanisaidia. Kwa hiyo hekima ni matukio unayokutana nayo, mabaya na mazuri, kufukuzwa kwenye nyumba, kulaumiwa, kusingiziwa, hili ni kudanganywa, yanakujengea hekima. Na ndio maana mtu aliyepita mambo mengi magumu anasema sidanganywi tena, hakuna mtu akunidanganya tena, nafahamu mambo yote. Na ndio maana watu wa Dar es Salaam wanasema tulifika Dar es Salaam mapema. Subiri wa kudanganya wanaotokea Mwanuzi, lakini sio mimi. Maana yake matukio niliyopita, nilivyodanganywa, nilivyoonewa, nilivyochumbiwa nikaachwa, nilivyopewa ujauzito nikaachwa, yani mtiririko huu wote umenipa, hakuna wa kunidanganya tena. Nimepigwa mara ya kwanza na ya mwisho, sipigwi tena. Kwa hiyo unapoishi muda fulani kuna kutengenezea hekima. Wazungu wanasema kwamba kuna hekima ambayo huwezi kuipata shuleni, lakini unaipata kwenye kuwa na umri wa kutosha. Na ndio maana usishindane na mtu aliyeishi miaka mingi. Mtu aliyeishi miaka mingi kuna baadhi ya mambo ameyaona tu, hili liko hivi, hili liko hivi, hili liko hivi. Pengine wewe unapojaribu kufanya ukifikiri ni ujanja, na yeye aliwahi kufanya hivyo hivyo, akagundua ilimfanya akaishia pabaya. Kwa hiyo unampata hapa Yesu. Yesu anafanya jambo ambalo linashangaza sana. Nataka nirudie tena tusome kwa pamoja. Tusome huo mstari kwa pamoja. 1 2 3. Tusome huo mstari kwa pamoja. 1 2 3. Huyu amepata wapi haya? Kwenye sinagogi wanasema si wanamjua, huyu amepata wapi haya? Halafu wakaendelea kujiuliza. Tusome ule mstari kwa pamoja. 1 2 3. Labda ni Marko sura ya 6 mstari wa 3. 1 2 3. Tuanzie mstari wa pili. 1 2 3. Na alipokuwa Sabato alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia, walioshangaa ni watu wangapi? Walioshangaa ni wangapi? Wakisema, huyu amepata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Mstari wa 3, 1 2 3. Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu, ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni, na maumbu yake hawapo hapa kwetu? Wakajikwaa kwake. Wanamfahamu hawamfahamu? Wanamfahamu hawamfahamu? Wanamjua dogo.
Wana juzi juzi tulikwenda Yerusalemu, kapotea pale, kawasumbua wazazi wake. Ni nani huyu? Haya anayosema ameyapata wapi? Na hii miujiza imetokea wapi? Huyu sio yule seremala? Kumbe seremala hakuwa baba yake tu, na yeye alijifunza kazi ya baba yake. Umenielewa eh? Kumbe baba ana sehemu kubwa sana kwenye mambo ya kawaida. Kumbe baba yake alikuwa seremala, na yeye kwenye hiyo miaka kuanzia 12, 13, 14, 15, 16 mpaka miaka 29, na yeye ni nani? Seremala. Seremala wa kawaida. Ameezeka mapaa ya watu. Kuna watu wengine wako pale wanapomwona anadai Mungu, yeye ni Mungu, anamshangaa kwa sababu amewatengenezea meza. Kuna wengine wanaposikia kwamba yule kijana aliyetengeneza bati lako, aliyowezekea bati lako alikuwa Mungu, wanashangaa, Mungu gani ametengeneza mlango wangu pale, nini nini nini, fundi seremala. Kuna wengine wa makochi aliwachongea, wanashangaa. Na ndio maana ilikuwa ni ngumu kweli kuamini kwamba ni Mungu, kwa sababu amechonga makochi. Amenichongea makochi yangu haya hapa. Uzuri tu kijana ni mwaminifu, hadanganyi kama mafundi seremala mwingine. Lakini design ya makocha alionitezea, haki ya Mungu nawaambia, yako nyumbani kwangu mpaka leo. Eti wanasema ni Mungu. Amepata wapi miujiza hii? Mbona ni anasema mbona yule ni seremala? Na mama yake tumesoma naye, anaitwa Dada Mariam, Dada Mali tumesoma naye, Dada Liam tumesoma naye. Na kaka yake anaitwa Yakobo. Baada ya kuzaliwa yeye akazaliwa Yakobo, na Yose na Yuda na Simoni, na dada zake wote waliozaliwa tu pamoja nao wako hapa kwetu, tunamjua huyu dogo. Haya ameyapata wapi? Amepata wapi? Wakati wake umetimia. Alikuwa wa kawaida kuanzia akiwa na siku 8. Wakati ukitimia unaanza kuwa si wa kawaida. Unaanza kuwa si wa kawaida. Let me tell you something. Wakati ukitimia kuna neema inakuja. Nisikize, wakati ukitimia kuna uwezesho. There's a divine grace comes upon you. Mungu akikuitia jambo, kuanzia mwanzo unakuwa wa kawaida tu, wa kawaida tu, mwimbaji wa kawaida, muombaji wa kawaida, mwalimu wa kawaida, mchungaji wa kawaida, askofu wa kawaida, mwanasiasa wa kawaida, mtawala wa kawaida, dada wa kawaida, yani wa kawaida. Ukifika mahala ambapo umeambiwa sasa kwamba muda wa maandalizi umeisha. Ule muda uliopita ni muda ulikuwa wa rehearsal. Muda uliopita ulikuwa wa mazoezi, sasa ni muda wa performance. Nataka kusema moyoni mwangu naambiwa muda wako umetimia. Listen to me. You see what confuses us? Tunapojiona sisi ni wa kawaida. Nimekuonyesha ukawaida wa Yesu. Ukawaida, watu wanasema ametoa wapi miujiza hii? Mbona tunamfahamu sana? Mbona dada zake tunao hapa? Mbona ndugu zake wako hapa? Ametoa wapi miujiza hii? Hamna bwana, hii ni zuga bwana, ni uongo bwana. Hakuna bwana, hii wewe unakubali eti Bartolomeo unakubali? Asikubali. Nafahamu hata kaka, hata dada zake si wapo pale. Mama yake baada ya kuwa amemzaa yeye akazaa na wengine. Huyu jamaa zuga tu bwana, hatuwezi kukubali bwana. Ipo. Sio wewe unayeambiwa eti kanajifanya kameokoka. Kuokoka nini? Mbona huna chakula leo? Mbona hata nyumba huna? Walokole wenzako waambie wakusaidie. Sio wewe wa kwanza. Maisha ya kawaida unakuwa unaandaliwa. Maandalizi ya Yesu ni miaka 30 kamili. Kazi ipofika ya action miaka 3.5. Maandalizi hayo yanakuchekwa, yanakuzomewa, yanakuonewa, yanakufanya kazi na kuchonga meza za watu. Yeye ni Mungu lakini anachonga meza za watu. Yeye ni Mungu lakini anaezeka mabati ya watu. Amevumilia kwa sababu anajua ni muda wake wa kutengenezwa, kuandaliwa. Yeye ni Mungu lakini ameambiwa achonge stuli za mtu. Yeye ni Mungu lakini ameambiwa achonge kitanda cha mtu. Na wewe kabla ya wakati wako, kuna mtu anapohangaika kukufundisha walimu, anahangaika kuimba, anahangaika na vibarua, anawaza hivi kweli mimi ni mtumishi wa Mungu na vibarua hivi? Yesu mwenyewe alipiga vibarua vya kutosha na bado alikuwa ametoka mbinguni. Unanisikia? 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 Wakasema huyu ni seremala. Hebu sema huyu ni seremala. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena.
Wamesema huyu si seremala, lakini wako makini kwa sababu kuna wakati wanasema huyu si mwana wa seremala. Kwa hiyo wanasema ni seremala mwana wa seremala. Utaona Mathayo sura ya 13 mstari wa 55. Mathayo sura ya 13 mstari wa 55. Hapa wanasema sasa Mathayo 13, Mathayo 13:55. Huyu si mwana wa seremala? Kule wamesema huyu si nani? Si seremala. Hapa wamesema huyu si mwana wa seremala. Kwa hiyo wanajua, kuna wengine wanasema ni seremala, ni mwana wa seremala. Huyu si mwana wa seremala. Mamae si aitwaye Mariamu, na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda. Umeona eh? Umeona ndugu zake waliotajwa? Umeona ndugu zake waliotajwa? Umeona ndugu zake waliotajwa? Kwenye hawa wa pili wanaosema ndugu zake wameongezea na jina Yusufu. Kuna wengine wanakufahamu zaidi, wengine wanakufahamu kiasi. Pale wanaposema huyu si seremala mwana wa Mariamu, anasema ndugu yako ni Yakobo na Yose na Yuda na Simoni na maunzi tunao hapa leo. Lakini huku wanaosema kwamba yeye ni mwana wa seremala, wamesema huyu si mwana wa seremala, mamae si yeye aitwaye Mariamu na nduguze Yakobo na Yusufu. Kumbe kulikuwa na Yusufu hapo. Kwa hiyo wametokea wengine wanaojua vizuri zaidi, jamani, sio seremala yeye mwenyewe, hata baba yake. Na kuna dogo anaitwa Yusufu, kaka zake waliozaliwa nao tumbo moja. Yesu alikuwa mzaliwa wa kwanza wa tumbo la mama yake, baadaye wakazaliwa wengine. Wakazaliwa kina Yakobo, wakazaliwa kina Yusufu, kina Simoni, wakazaliwa kina Yose, kina Yuda, wakazaliwa pamoja naye. Ni mtu ambaye lakini tangu akiwa na miaka 12 anahisi ndani, mimi ni mwana wa Mungu. Lakini ni kijana wa kawaida kama ulivyo wewe. Kinachokutinga wewe ni kwamba unajisikia Yesu alikuwa akashuka kutoka mbinguni alafu ni Mungu. Ni binadamu. Utamwona analia, utamwona ana njaa, utamwona amepanda punda, utamwona analaumiwa, utamwona anaambiwa na ndugu zake huyu kichaa huyu, lakini bado ni Mungu. Saa yake ilikuwa haijatimia. We, saa ikitimia, mbingu nzima inasimama nyuma yako. Mtu aseme haleluya. Mtu aseme haleluya. Yesu alipofika miaka 30, sikiliza vizuri, hajasema tu kwamba nina miaka 30 nianze kazi. Alipofika miaka 30 imetimia leo ti, akasema kwanza kwenye ubatizo. Akaenda kwenye ubatizo. Wanamjua kabisa ni kijana wa nyumba ya 4, anakwenda kwenye ubatizo. Hapo akaenda na ubatizo, hajawahi kuponya mtu yoyote, hajawahi kuhubiri popote, akaenda kwenye ubatizo. Alipokuwa kwenye ubatizo, liko jitu hapo, Yohana Mbatizaji, jasusi la mbinguni, likawaambia watu, mnamuona yule anayekuja, huyu ni mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Wanasema samahani Pastor Yohana, ni kijana wa kwa mzee Yusufu. Ukitoka Nazareti, kwenye barabara ya Nazareti, uchochoro huu, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ni kijana wa pale. Anawaambia nisikilizeni mimi. Maisha yote aliyoishi kuanzia siku 8 miaka 12 yale alikuwa anaandaliwa. Sasa ni mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Alishakuja duniani miaka 30 iliyopita. Yako majitu ya mbinguni yako duniani miaka mingi iliyopita. Sasa Mungu anasema tayari kwa ajili ya kazi, tayari kwa ajili ya kazi. Jambo lako, maandalizi yamemalizika. Mungu anasema hautalia tena. Mungu anasema hautalia tena. Yohana, Yesu akaingia pale. Wanashangaa, wabatizwa wengine wanawekwa pembeni kwanza. Alafu mchungaji Yohana anafika pale, anamwambia Bwana, nimekuja kwenye ubatizo. Yohana anasema samahani, mimi nakujua wewe ni Mungu, nibatize mimi. Bila shaka Yesu anasmile kwamba mimi naonekana ka kijana tu kana miaka 30. Kijana mwenye miaka 30 nyosha mkono juu. Kijana wa kiume mwenye miaka 30. Kijana wa kiume mwenye miaka 30 nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu. Kimbia hapa mbele. Kimbia, njoo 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 njoo. Kimbia. Kijana wa kiume mwenye miaka 30. Huyu huyu aliyewahi. Yesu huyo sasa.
Utamwamini? Huyu jamaa tunamwona shuka na vyombo kule, tunakujua kabisa wewe nilikuwa na siku moja una bro unapuliza kwenye vyombo pale, wewe unaongea nini? Ana miaka 30. Lakini Yohana anamwangalia anasema mwana-kondoo wa Mungu achukue dhambi ya ulimwengu. Watu wanasema acha bwana zako Yohana bwana, ubatizo bwana. Sasa wanaongea na huyu bwana, bwana anasema nibatize. Anasema wewe ndio nibatize. Kwa nini wote walitoka mbinguni wanafahamiana? Ndio maana Yohana anasema huyu alikuweko kabla yangu, nibatize. Anasema bwana ni kweli mimi ni Mungu. Wanaongea pale, ila tuna mimi ni tuzuge tu, tufanye kuzuga tu ili watu waone nabii ni binadamu, nibatize. Tuzuge tu. Kuna wakati mwingine Mungu huwa amejificha kwa sababu yake. Ndio maana Yesu wakati mwingine anaponya watu, anawaambia msiseme. Ana sababu yake, hataki watu wajue, kwa sababu Yesu alikuja ili wajuaji wawe vipofu na vipofu waone. Yaani Mungu ukijifanya mjuaji kwa watu kwa mambo ya Mungu unashindwa kuyaelewa. Yule ambaye anasema niko tayari baba, niko, anaelewa. Kwa hiyo alikuja ili wenye akili wawe wapumbavu na wapumbavu wawe wenye akili. Maisha yote aliyoishi kuanzia siku 8 miaka 12 yale alikuwa anaandaliwa. Sasa ni mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Alishakuja duniani miaka 30 iliyopita.